بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: تحريم الحلف بغير الله. الحلف هو عقد اليمين بذكر معظم لتوكيد شيء ما. حلف ni mtu kukata yamini au kuapa kwa kutaja jina la mwenye kutukuzwa kwa makusudio ya kutilia mkazo na kutilia nguvu kile kinachozungumzwa. وقد أجمع العلماء على أن الحلف لا يكون إلا بالله تعالى وأسمائه وصفاته ولا يجوز بغيره. وإجماع ya wanawavyuoni wote kuwa kuapa hakui isipokuwa kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala au kwa sifa zake, wala haijuzu kwa chochote kile kingine. Na tukitizama kichwa alichokitaja المؤلف رحمه الله, tahrimu alhalif bighairi Allah, kisha chini yake akataja adilla au dalili. وهذه الأدلة التي ذكرها المؤلف واضحة في الدلالة على ذلك. Hizi dalili alizozitaja المؤلف رحمه الله, dalili zake ziko wazi na zafahamika. وأما الحلف بغير الله تعالى فالأصل أنه شرك أصغر لا يخرج من الملة إلا إذا قام بقلب الحالف تعظيم المحلوف به من المخلوقات مثل تعظيم الله فهو شرك أكبر. أصل ya mtu anayeapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kitendo chake kama hicho ni shirki ndogo, haimtoi katika Uislamu, isipokuwa wakati wa kuapa ikiwa ndani ya moyo wake kutasimama jambo la kumadhimisha anayeapa kwa jina lake kama anavyomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapa itakuwa ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Limadha? Lianna al'azamata kullaha lillahi wahdahu, kwa sababu ta'dhima na utukufu wote ni wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ولأن فيه تسوية غير الله بالله, sababu ndani ya kitendo kama hiki muna kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala. قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أدرك عمر بن الخطاب وهو يسير في ركب وعمر يحلف بأبيه. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimdiriki Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, na Umar aapa kwa baba yake. وهذا الحديث محمول على أنه كان قبل النهي. Hadithi hii yabebewa kuwa ni kabla ya makatazo, kabla ya Mtume sallama kuwakataza. Na masahaba baada ya kuja makatazo kutoka kwa Mtume sallam hawakuwahi kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanadahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaita, kisha akawaambia, ala inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, tanabahini, Allah azza wa jalla amewakatazeni nyinyi kutokamana na kuapa kwa baba zenu. Faman kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yeyote yule atakayekuwa ni mwenye kuapa basi na aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au anyamaze, kwa sababu katika mazungumzo, ikiwa mazungumzo yale hayana manufaa ndani yake, basi huenda yakakudhuru, na ikiwa yale madhara ni ya uhakika kama katika jambo hili, basi ni lazima na ni wajibu kwa yule anayezungumza afanye nini? Anyamaze, kwa sababu katika kuzungumza kwake kutamsababishia madhara, kuwa aapa kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo limeharamishwa. Falyahlif billah au liyasmut. وعنه أيضا رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله, yoyote anayeapa basi asiape isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وهذا الحديث صريح في عدم جواز الحلف بغير الله تعالى. Hii hadithi iko wazi kuwa haijuzu kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومع أن الحلف بالله تعالى عبادة مشروعة عند الحاجة ونحو ذلك، إلا أن العلماء كرهوا كثرة الحلف. Pamoja na kuwa kuapa ni ibada ambapo mtu anapohitaji huweza kuapa, na ni jambo ambalo la juzu kisheria, isipokuwa wanawavyuoni wameona karaha kwa mtu kukithirisha kiapo katika kila jambo, wallahi. Na hapa sizungumzi اللغو في اليمين, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Kuna yamin ambayo imezoeleka katika ulimi, mtu fulani yuko wapi, wallahi nikifikiria mimi jambo fulani, ile ni katika maneno tu, wala hakusudii nini kuapa. Sio ile tunaoizungumzia hapa, ile haina neno, sababu ni jambo limezoeleka. Lakini tutazungumzia kila jambo lizungumza, wallahi jambo fulani kadha kadha, kizungumza vile wallahi jambo fulani kadha kadha, kitu kidogo wallahi, la la la, hii itakupeleka mwisho kutotukuza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa ni sahali sana, na baadhi ya watu ni wakaidi, kila kitu apa Mungu, kama kule apa Mungu, mbona hutaki kuapa?
Baba, mimi nakwambia ni mkweli katika anayosema, hapa Mungu. Kuna watu wameketi tabia yao ni hiyo tu. Yeye akiambiwa jambo hapa, Waswahili wapenda sana. Kila akiambiwa jambo yeye haamini mtu, hapa Mungu. Watu wapenda kufanya ni jambo sahali tu kuapa. Si tabia ya Muislamu. Wanafiki ndio wanayo tabia hii sana. Wanafiki wana tabia hii sana. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay. Kwa hivyo wanafiki wapenda kuapa, kusema uongo na kuapa. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Si machezo, nashhadu innaka, harf tawkid, innaka tena na lam ya tawkid, la rasulullah, yani kwa kuhakikisha kuwa hatuna shaka katika hili. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Pamoja na kutilia mkazo na kutilia mkazo na viapo na nini, Allah ashuhudia kuwa ni waongo. So hii si tabia ya Muislamu. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum. Kuna baadhi ya watu yaj'alu Allah au alhalif ni kama mfano wa sila, ndio yuauza nayo yamini. Wallahi wallahi mimi nimenunua hii kwa bei fulani, hata nakuzia na hasara vile nkaa sana tu, wallahi tena. Subhanallah, yule mtu yachukua yanunua kwa kuadhimisha jina nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au mwingine mnunuaji yule customer yeye, sio katika zabain yuaje pale, wallahi naiacha kule kwa shilingi 20, nakuja kwako atakunuzia 30 bana, wallahi tena naiacha kule kwa shilingi 20. Mwongo huku si kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف منكم فقال في حلفه باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله، ومن قال لصاحبه تعالى أقامرك أو قامرك فليتصدق بشيء. Katika hii hadithi mwenye kuapa akasema katika kiapo chake wallati waluzza, akaapa kwa kuteleza ulimi, pengine ndio anaanza kusilimu, karibu ahdin biislamin wa nahwi dhalika, an yubadira bitamsi dhalika bi'ilani at-tauhid wa mujahadati an-nafsi fi tarki al-khata al-hasil minhu. Hapo hapo atangaze la ilaha illa Allah, adhihirishe kuwa mimi niko kinyume na nini, na kile nilichoapa, afute lile kosa lilolifanya na apinde nafsi yake, ajikaze awachane na jambo kama hilo. So man hasala minhu sabqu lisan fahalafa billati wal uzza au ghayrihima min al makhluqat, yule ambaye itapatikana kwake yeye kuteleza kwa ulimi akaapa kwa Lata na Uzza au kwa yeyote mwingine katika viumbe, wallahi na msikiti huu mbele yangu. Tusikia tuna tabu sisi watu wa Swahili humu, wallahi na hii riziki, wallahi na hii riziki, na hapa kwa Allah na hii riziki pia ile kwa mbele yangu, sio ama hayafanyiki, wallahi na kadha wa kadha, wallahi na hapa na huyu mtoto wangu, haya hufanyika. Mwenye kuteleza akafanya jambo kama hilo, imma kaman huwa hadithu ahdin biislam au hadithu ahdin biistiqama, ndio yuanza kusilimu au ndio yuanza kushikamana na dini kisawasawa.
فعليه أن يبادر بإعلان البراءة مما قاله من اللفظ الشركي وإظهار التوحيد بقوله لا إله إلا الله. Ni juu yake akimbilie kutangaza kujitenga kwake na ile kauli au lafdhi ya kishirki na kudhihirisha tauhid kwa kusema la ilaha illa Allah. Wala haimaanishi hii kuwa ameshakufuru akatoka katika Uislamu, sasa sema la ilaha illa Allah warudi katika Uislamu, la. Yani waonyesha kuwa mimi niko mbali na tamko lile nililotamka, na atangaze tauhid. Na mwenye kumwambia mwenzake njoo tucheze kamari, atoe sadaka, kwa sababu tamko alilotamka si zuri, ni chafu, sababu kitendo kama kile kimeharamishwa. قال عن بريدة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف بالأمانة فليس منا. Mwenye kuapa kwa amana, wal amana, na apa kwa amana, si katika sisi. Bimaana ni katika madhambi makubwa, si katika sisi, yani hajajifananisha na sisi, huyo amejifananisha na wasiokuwa sisi katika washirikina, kwa sababu hili jambo si katika Uislamu. Na tuliwahi kusoma hapa kuwa ukitaka kujua kama ile dhambi ni katika madhambi makubwa, huja na neno hili falaisa minna, si katika sisi. Haimaanishi si Muislamu, maana yake ile dhambi alifanya ni katika madhambi makubwa. Qala الشيخ رحمه الله قلت ومن هذه الأدلة النبوية الصحيحة يتبين تحريم الحلف بغير الله. Kwa hizi dalili za hadithi za Mtume sallama sahihi yabainika na kuwa wazi uharamu wa kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kalamanati walaishi walmilh, kama kuapa kwa amana, kuapa kwa mkate na chumvi, washaraf, mtu kuapa na utukufu wake, walab waljad walkaaba wannabi. Na hii sana kwa hadharim imekithiri, wannabi Muhammad, wannabi yani waapa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hii ni makosa na ni shirk lafdhi, ni njia yaweza kumpelekea mtu katika nini? Shirkun akbar, ni ngazi. Kwa hivyo mtu ajiepushe na ngazi mbovu kama hii. والأخوة والصداقة والزمالة والشرف العسكري والطلاق وغير ذلك, na mengineo katika yale watu ambao waapa nayo. Na hapa kuna watu wafana mapenzi wengine waapa na mbingu, ajifanya wazungu, huapa na mbingu wao, huapa na jua na mwezi na nyota. Ushawasikia ama ushaona ukiandika kwenye matatu wasema I swear sijui by the moon, I swear sijui by the sky, I swear sijui by the nini. Ujinga wote. Yote hizi ni katika shirk. Sallallahu alaihi wassalam. Wa anna alhalif la yajuzu an yakuna illa billahi wahdahu la sharika lah. Kiapo apelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Kwa hivyo kama tulivyotaja mwanzo, hukumu ya kiapo ni kuwa mwenye kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya shirkun asghar, haimtoi katika Uislamu. Lakini kukiwa na taadhima katika moyo wake kama anavyomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala yule anayemwapia katika viumbe, basi hapo ugeuke ikawa ni shirkun akbar inayotoa katika Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.